Hivi majuzi umeona kwamba kuna viongozi wa eneo lengine ambao wali misinterpret vile SG Hassan Omar Hassan alivyokuwa anaongea. SG Hassan Omar Hassan alikuwa yeye kama kiongozi wa eneo la Pwani anajaribu kutetea watu wake kwamba yale mashamba yaliokuwa yamekuwa grabbed kwamba wenyewe waregeshewe, na hapo sioni kama kuna makosa. Hakuchochea eti ukabila, he was not trying to drive a wedge between communities. Sisi tangu kitambo, tangu jadi tumekaa pamoja, Wakikuyu, Wasomali original mnaoona hapa, wachanani na yule jichobovu ambayo anaeneza uchochezi. Sisi sote tumekaa, tumewiana, tumezaa pamoja. Mke wangu ni Mkikuyu na sisi sote tunaishi kwa amani. Kwa hivyo Bwana Rais, nataka kuambia kwamba tunataka SG wetu asibanduke, abaki hapo hapo katika kiti chake cha SG na hakuna mtu wa kumtetemesha. Waswahili wanasema kwamba nguvu ya maji ni mawe, na sisi ndio mawe ambayo tunamshikilia Hassan Omar.
Watu wa Mombasa hawana ukabila. Kitu ya kwanza, unaona vile mabahari inakaa, watu wa Mombasa wanakaa namna hiyo, wanapendana kama maji vile bahari iko. Na kwa hivyo sisi hatutakubali Secretary General atolewe kwa kasi yake. Tunaomba president yetu Rais Ruto asipate maneno ya fitina ya watu, asiharibu kazi ya general yake. UDA ni two term.
Hassan Sarai mtu wetu, baradha yetu, Islamu zetu. Hassan Sarai hajui kabila, hakuna Mombasa kabila, watu wote wako Mombasa iko ndu, iko mahali moja, walewana, wauana, wasikana. Kwa hivyo mambo ya Hassan Sarai sisi hawataki kusema Hassan Sarai wa mbaya. Na Hassan Sarai mahali waenda, sisi zote waenda, wajamii wa Mombasa. Kwa hivyo naomba serikali two term.
Two term.
Two term.
Two term.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Abdi uko wapi? Ile Biruma iko wapi? Nitaongea Kibiruma iko wapi?
Mimi naongea lugha yetu.